Yuda, marafiki zao wamewaacha Yuda. Huyo Elimeleki na Naomi na watoto wao ambao walikwenda kuoa sasa kwenye nchi ile ya kigeni Moabu, wanafiwa wote. Naomi anaachwa mjane, Orpa anaachwa mjane, Rutu anaachwa mjane. Sikiliza, kichwa cha ujumbe kinasema Mungu hugeuza janga kuwa ukombozi, kuwa ushindi, na kushindwa kuwa ukombozi. Wanapita katika mapito mazito, wanapita katika wakati mgumu unaohitaji neema ya Mungu tu, si akili za kibinadamu. Unahitaji msaada wa Mungu tu, sio ufahamu wa kibinadamu. Lakini ashukuriwe Mungu, Naomi alikuwa anamjua Mungu, alikuwa anamcha Mungu wa kweli, alikuwa anamjua Mungu wa Ibrahimu, alikuwa anamjua Mungu wa Isaka, alikuwa anamjua Mungu wa Yakobo, alikuwa anamjua Mungu ambaye yeye anaweza kufanya njia mahali pasipo na njia.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Pamoja na kwamba yalipomtokea alitikiswa, yalimtikisa, lakini hakumwacha Mungu pamoja na kutikiswa kwake. Hakuiacha kweli ya Mungu pamoja na lile jaribu na lile janga. Sura ya pili, tangu kile sura ya pili kinaanza kutoa mwelekeo mwingine wa hii familia. Naomi anaazimia kurudi Yuda, na wakati anaazimia kurudi Yuda, anawaambia wale wakamwana zake wawili, Orpa na Rutu, anasema sasa nawasihi mrudi kwa wazazi wenu, maana sina tena kijana wa kiume awezaye kuoa ninyi, sina kijana yote. Wakagoma, wakasema haiwezekani. Akasema sikilizeni, sikilizeni, mimi ni mzee sasa, na tumboni mwangu hakuna mtoto wa kiume au watoto wa kiume kwamba wataoa ninyi, na hata wangelikuwepo tumboni mwangu, je, katika ubinti huo mlio nao mngesubiri mpaka wazaliwe wakue kisha waje wawaoe? Akawasihi tena kwa maneno mengi, akasema ni kweli mmekuwa pamoja nami, ni kweli hatujawahi kugombana, ni kweli mmeonyesha utulivu mkubwa, lakini nawasihi wanangu, murudi kwa wazazi wenu, kaendelee na maisha huko. Alipoendelea kusihi, Orpa akambusu Naomi kwa ishara ya kwamba lile neno alilolisema amekubaliana nalo. Akarudi kwa wazazi wake, wakaagana vizuri. Lakini sikiliza, sura ile ya pili, nazungumza mambo makubwa Ya maisha ya Lutu. Lutu alipoona mwenzake Orpa amekubali kurudi kwa wazazi wake, Naomi akamwambia, mwenzako ameshaondoka, na wewe rudi, kaendelee na maisha mwanangu, maana mimi sina namna ya kukusaidia. Sikiliza, Mungu hufanya njia mahali pasipo na njia.
Amen.
Mungu hugeuza janga kuwa ushindi na kushindwa kuwa ukombozi. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, akaanza kumsihi Naomi Lutu, na alipoanza kumsihi, namwambia mwanangu, rudi na wewe kama mwenzako, kaendelea na maisha kwa wazazi huko. Lutu alizungumza mambo sita, mambo sita yaliyobeba imani, yaliyobeba matumaini, yaliyobeba kumleta Mungu katikati ya janga. Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza alilolizungumza Lutu anapoambiwa rudi nyumbani kwao, anasema maana wewe uendako nitaenda. Anamwambia Naomi, maana wewe uendako nitaenda. Haikuwa jambo jepesi hilo. Jambo la pili anasema wewe ukaapo nami nitakaa, nawe ukaapo nami nitakaa. Jambo la tatu anasema watu wako watakuwa watu wangu. Hey, haleluya!
Amen.
Watu wako watakuwa watu wangu. Jambo la nne anasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Haleluya!
Amen.
Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Jambo la tano anasema pale utakapokufa, hey, nami nitafia hapo. Pale utakapokufa nami nitafia hapo. Jambo la sita anasema kifo kitatutenga mimi na wewe. Kwa maana hiyo siko tayari kukuacha. Maneno ya mwanamke aliyeshiba imani, maneno ya binti aliyemjua Mungu, maneno ya binti.